Katika kuishi kwake katika ujahilia alichorwa zile tattoo,
Mwanamke.
mwanamke akachorwa tattoo. Sasa wakati amekufa hukumu yake nini?
Ya kwanza.
Manake atakuwa yeye alislimu kisha, lakini alikuwa na zile tattoo.
Naam.
Swala la pili, kuna mjadala waendelea hivi sasa kuhusu maswala kuwa mwanamke awe kadhi, na nasikia baadhi ya wanachuoni wanakubali kuwe kadhi mwanamke. Sijui wewe mufti wetu watushauri vipi, au maoni yako ni yapi?
Naam. Suala la kwanza, masala ya tatu. Masala ya tatu asema mtu alikuwa katika jahilia. Hakuna jahilia baada ya Islam. Jahilia ni kabla Uislamu. Lakini mtu alikuwa hayui hukumu ya tatu, amechora tatu mwili mzima, alikuwa amepotea au hajui hukumu yake. Sasa amerudi nyuma, ataswali vipi? Na swali tu. Ikiwa yaweza kuondoka bila ya dharubu, tutamwambia ondoa. Ikiwa haiwezekani, tutamwambia swali na tatu zako. Mekufa? La, hatumfanyi lolote, tutamuosha kama kawaida. Tutamuosha kama kawaida. Dhambi yeye na Mola wake, hayatuhusu sisi kuhusu dhambi, lakini tutamuosha na tatu, wala hatuwezi, wala msimuone mtu ameingia na tatu kuswali. Alhamdulillah. Mfahamu, si haba ana tatu swali. Wangapi hawana tatu hawaswali? Si afadhali yeye mwenye tatu aje kuswali? Suala la pili. Suala la pili ameuliza mjadala uendeleao kuhusu je, mwanamke afaa kuwa kadhi? Nafikiri hili limejibiwa, lakini mwanamke hafai kuwa kadhi. Na niwaambie kwamba hawa wataka kutia tashwishi katika masala. Nyinyi mmeshawahi kusikia wanawake husomesha madrasa? Mnadira husomesha chuoni vijana watoto. Kama wana elimu mpaka za kuwa makadhi, kwa nini wasiwasomeshe wanawake wendani wao? Hili hawalipiganii. Hawa wanawake hupigania senti zilizoko katika ofisi ya kadhi, na ingekuwa kadhi ni kuitolea, wallahi angekuwa mwanamke hata mmoja akataka kupigania. Haifai mwanamke kuwa kadhi, na dalili kuwa haifai, wakati wa Mtume kulikuwa kuna wanawake wengi wamesoma. Mtume alitaua watu kadhaa kadhaa kusimamia katika dini, hakutaua kadhi. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali bin Abi Talib, hakuna kadhi hata mmoja alowekwa mwanamke. Wakati wa wanazuoni kina Abi Hanifa, kina Imam Maliki, kina Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbali, mpaka wakati wa kina Imam Nawawi. Haya masala yamekuya yuzi na wameyaita masala tena wanavodai kwambia kuna nchi za Kiislamu. Hakuna nchi za Kiislamu, ziko nchi zenye Waislamu. Kadhi kwa kauli moya, na twarudia lile lile lilozungumzwa, serikali itulazimishe tu kutuwekea, lakini hatutaki makadhi wanawake, hatutaki. Kama wataka sana kuwapa, wawape wawe mahakimu, wawe majaji, wasitufanyie makadhi. Kwanza hoyo kadhi lao tukimuelezea, utaona zile sharti zake hupingana sana na mwanamke, kwa sababu kadhi hafai kuhukumu akiwa katika mizaji ambayo si ya kawaida. Wanawake kwa kauli moya wakiwa kwenye hedhi si wao, wanawake kwa kauli moya wakiwa kwenye hedhi si wao. Nishate tuthibitishie hu mwanamke hatongia kwenye hedhi. Pili, kuna na mimba, aiyua yeye mimba itakuya iye. Kuna wanawake akiwa na mimba huwa wakali. Kuna wanawake akiwa na mimba hawataki kunena na watu, ajijua yeye atanena, ami mimba zangu. Kwani wewe mimba uzifanyao wewe? Kwani wanaozaa? Jamanini, sisi tumeoa, wewe mke wako watoto wako wote mimba ilikuwa design moja? La, tofautiana. Nena mtoto huyu Mimba yake ilinisumbua, kuanzia kwenye mimba yake alikuwa mkorofi. Huyu alikuwa makini, kuanzia mimba yake ametulia. Sasa wewe utatuelezea nini? Pili, sisi Waislamu saa ingine huhitaji mambo msikitini. Saa ingine huhitaji mambo msikitini. Mathalan, kiapo cha li'an ni lazima kifanywe msikitini na lazima kifanywe na kadhi. Tu haya kadhi kwa kwenye hedhi tutamwambia hii, basi nenda wewe. Ya nini nenda wewe? Ya nini nenda wewe? Hawa watakao kutuletea madahini wataka kuleta tashwishi. Uislamu tuna mambo mengi muhimu tunataka tuyajadili. Tumekuelezea kadhi mwanamke ufanya kadhi mwanamke, tukue wewe kadhi mwanamke akuhukumu. Na nususi ziko tele. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa Herakli, akaambiwa Herakli amekufa, amemwatia binti yake. Mtume alinena yeye, lan yufliha qaumun wala umurahum imraa, hawatofaulu. Yo sisi tuwe sote usimamishwa mambo yetu usimamiwa na mwanamke. Kumbe kadhi wetu mwanamke. Tumekosa wanaume sisi mpaka tutaeka makadhi wanawake. Tuambiwa wako wanawake maskola na wawe majaji basi. Wawe majaji, lazima wawe makadhi. Hatutaki makadhi wanawake. Lazima tulazimishwe namna hiyo. Ukiangalia Sayyidina Ali bin Abi Talib, zitengo aloziweka za kadhi, utashikwa na akili hata utachanganyikiwa na akili. Hata hawa walioko atauliwe ni katika familia ambayo kwamba ina senti. Sayyidina Ali asema kwa sababu gani? Asema akiwa ni katika familia ina senti hatoweza kughuriwa na pesa, yeye mwenyewe anazo pesa. Ingawa hapa kwetu Kenya si huja, kila mwenye senti ndo atakaye sana zaidi. Pili, awe katika familia ambayo kwamba yajulikana, ili asiweze kufanya nini? Kutishiwa. Mwanamke umwambie, yo wanaume waambie wewe usiponi huku. Hapa kuna wanaume mimi najua majaji, makadhi, hukwambia mimi sitaki kupekwa sehemu fulani. Wale jamaa kule ukihukumu baba hutaka kukumaliza. Kuna sehemu makadhi hucha kwenda. Hao wanawake watakwenda huko, hao wanaume hucha kupekwa. Hao mwambia, "Oe dada, acha mambo ya kidada dada hapa." Basi haya sawa. Jamanini, hii ni dini, hii si maskhara. Shida kubwa, tatizo kubwa, haja kubwa, mpaka tuwe hatuna ila lazima tuweke mwanamke. Kwa lipi? Twahitaji kitu gani? Tuna shida gani ya mwanamke ndo awe atatusimamia mambo yetu? Kama hawa wanawake wajiona wana hamu sana kwa makadhi, basi na wawe wanazuoni watusomeshe wanawake zetu tu, kama wameskola kweli. Wameskola hata kama ofisini tu. Dini mmekwenda kusoma dini kwa ajili kuwa maofisini tu. Mmenufaisha umma kwa jambo gani na hiyo dini yenu? Mtajua tu kwamba wana tamaa ataka senti. Hakuna lingine, ni hilo tu. Haifai mwanamke kuwa kadhi, na hatutaki sisi Waislamu. Tafadhali serikali, tuheshimieni dini yetu. Mambo ya dini yetu tuwatieni si wenyewe, na kama mwataka kweli tuiteni tuketi na wao ana kwa ana, kila mmoja atoe hoja zake, alafu ithibiti ionekane ni nani. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, watutolee dalili. Sisi dalili tunazo kutoka kwa Mtume, kutoka kwa makhalifa, kutoka kwa maimamu. Hawa wao kunena, kuna baadhi ya nchi, kuna baadhi ya nchi ni mambo waifanyia. Kwani mambo mangapi yafanywa na baadhi ya nchi hayana yatanguana na Uislamu? Kwa basi sisi tutakuwa ni imma ni kufuata tu? La, tuna nususi hizi tutazifuata. Naam.